Karibu Tuzo Online.
Una matumaini makubwa na Manchester. Unajua wasikuona unavaa sana bwana hii jezi.
Matumaini bado
Au unavaa pressure?
mara chache sana. Si unajua Ten Hag nikaja sasa hivi mwenyewe anafanya shughuli za Kibabiloni. Kwa hiyo nyuzi lazima irudi mwilini vizuri.
Vizuri kabisa.
Lakini inayohitajika sana ivaliwe ni ya Yanga Afrika kwa sababu ndo mabingwa wa nchi, unajua unbeaten mara 41 lazima izagae sana, yani jiji lazima lichafuke.
Bana, hebu kwanza nipe furaha yako jana. Jana kama ulikuwa na mzuka kweli kweli, yani ulikuwa na mood kweli kweli. Ni nini? Gola Aziz Ki au ilikuwa ni nini?
Jana nilikuwa na munkari kwa Stephane Aziz Ki. Stefan bwana anacheza vizuri sana, lakini inapofikia hatua watu walikuwa washaanza kupiga piga kelele, yani kwamba mchezaji mzungu kafunga, sijui nani kafunga. Kwa hiyo vile vitu vile ndio vilikuwa kama vinataka kutuwekea nyongo kwa wananchi ambao yani wanaona Aziz Ki anacheza mpira na anacheza vizuri, na shughuli wenyewe wana Simba wenyewe walivyokutana naye wanaelewa pilika pilika za ule bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kwenye ligi kuu tu kumalizana nao, kuonyesha kwamba uwezo wa kufunga sasa goli alilofunga lile ulimwengu huu. Mimi tangu nimeanza kufuatilia ligi kuu Tanzania bara hamna mtu aliwahi kuplace nje ya 18. Yaani mtu anapasia wavu nje ya 18.
Kabisa.
Sio kwenye hapa hapa kwenye mbali kidogo, yani kuna ka distance kama sio mita 21 basi zinafika 22, 23. Lakini ana press, anapasia yani. Anachagua wavu sehemu ya kuscore na kascore. Ujue ndo ana kipaji kikubwa sana cha mpira ule bwana.
Sawa, umetazama game ya Simba na Prison. Tarudi kidogo kwenye Yanga hapo. Nataka utupe tathmini ya kwako ya dakika 90 Simba na Prison, wewe ulivyoitazama kwenye screen yako.
Kwanza game ilikuwa ya ovyo kwa sababu mpira ulikuwa sio mpira tulivu, mpira ulikuwa hautulii chini. Timu hii inabutua, hawa wanabutua, kamkumbe kamkumbe nyingi yani. Unaona watu wanakumbana kumbana, magoli yani unajua kabisa hapa kuna goli likipatikana basi goli la faulo, kona, hivyo yani mpira wa kugombania. Kwa hiyo haukuwa mpira mzuri wa kuenjoy, ila wenzetu walikuwa wameshikwa sehemu mbaya. Unaona kabisa counter attack za wale mabwana zilikuwa zinaweza zikalipa muda wowote. Wamekosa jamaa wenyewe tu utulivu kwenye final third ya mwisho ya goli la Simba kuscore goli wao. Lakini Prison walikuwa na uwezo wa kupata goli mechi ile pale, hata goli mbili. Moja imekula Besela na nyingine amesincha hiyo hapo, anaondoka wawili, beki wa Simba mmoja. Hii timu ishakatika, imegawanyika wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Prison kama walikuwa na uwezo wa kutulia, walikuwa na uwezo wa kupata goli na mechi wangeweza kuimaliza wao mwenyewe mapema. Lakini ndio hivyo, inatokea mistake.
Lakini umiliki wa mpira Godi kama walikuwa wamezidiwa sana Prison.
Walizidiwa, lakini mpira ulikuwa uchezwi. Yaani kwamba sio kwamba umiliki wa mpira ulikuwa wamezidiwa kwa maana kwamba Simba amedominate game unaona anacheza. Hapana. Yaani wana Simba wenyewe ndio walikuwa na pressure zaidi na hiyo game kuliko hata wale Prison. Kwa sababu Prison walikuwa wanacheza katika hali yao ya kawaida kwamba hawa leo sisi tunawagongana nao, tukipata boli peleka mbele, tunakimbia, tunamaliza. Tukishindwa kumaliza tunarudi wote. Ndio walivyokuwa wanacheza. Na staili hiyo ndio ilikuwa inaweza kuwapa magoli mapema. Lakini Simba huoni ile pattern ya timu, yani unajua kuna pattern kwenye mpira kwamba mpira unachezwa hapa, unaondoka hapa, unaenda pale, ukitoka pale utasogea hapa, basi goli litatengenezwa hapa. Lakini hapana, itachukuliwa huko kwa bwana Kennedy Juma inapaa. Ikichukuliwa kama kaingia Onyango inapaa. Basi butubutu unakuta Mkude hata mipira 10 hajagusa first half. Mpira uchezwi. Yaani mpira ulikuwa kamkumbe kamkumbe tu. Yani Simba sasa hivi mpira wao kamkumbe kamkumbe tu.
Sawa, unadhani kwa nini wamemrudisha Joash Onyango?
Hali ni mbaya na nilikwambia kwenye lile eneo la ulinzi la Simba huwezi kumweka huyu Inonga na Mohamed Ouattara kwa sababu wote ni type moja.
Hali mbaya. Ulinzi. Inonga.
Yaani wote ni aina moja ya mabeki, wote ni namba 4. Pase yani. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumwagiza mwenzie au mwenzie akaanza mmoja akamaliza. Wote wakianza wanaanza wote. Wote wakimaliza wanamaliza wote. Kwa hiyo ile ni combination ya ovyo. Ili uipate combination nzuri ni lazima Onyango awepo. Ili sasa uipate Onyango awepo. Sasa wewe mwenyewe ujiongeze kichwani kati ya Inonga na Ouattara mmoja ende nje. Sasa ndo utajiuliza Ouattara ulimsajili kwa ajili ya shughuli gani na umemsajili kwa dirisha jipya, anakaa nje anze nani huyu Inonga au Inonga Mr. Misifa ende nje ili aanze Ouattara. Kwa hiyo wenyewe ndo atajiongeza. Lakini leo umeona mwalimu kajiongeza kidogo, kamwanzisha Kennedy Juma. Butubutu nazo ndo hizo, alikuwa anabutua butua mipira mingi, yani hamna kuenjoy soka. Yani kuna mpira fulani mlishongasa anakuambia enjoy soka, huwezi kuenjoy soka mpira kama ule.
Sawa, kwenye nafasi ya ushambuliaji nikisema unitajie washambuliaji wako bora watatu tu ambao so far kwa hizi mechi ambazo umecheza ukijumlisha na za klabu bingwa barani Afrika kwa ligi yetu ya Tanzania, utanitajia nani na nani?
Wa nambari 1 Fisto hana mpinzani, yani hiyo ishaenda muda yani, kwa sababu nikwambie anafunga kila game.
Kabisa. Ni kwa sababu anafunga au
Wewe msimu umeanza saizi ana goli zaidi ya 7 kafunga kuanzia ngao ya jamii, klabu bingwa, ligi kuu, ligi kuu ana chuma 3, klabu bingwa ana chuma 3, 6. Ile ngao ya jamii kapiga Simba bao 2, ana goli 8. Umeshanielewa? Kwenye nchi hii nani kafunga goli 8 mpaka sasa hivi kwenye mashindano yote tuliocheza? Hayupo. Kwa sababu Simba mshambuliaji wao kwenye ligi ana goli 4, kwenye ngao ya jamii hajafunga. Ukiangalia kwenye mechi ya nanilio ya klabu bingwa na goli 1 na goli 4, mwezi ana 8, mara mbili yake. Kwa hiyo wa kwanza ni Fisto na hana mpinzani kwa sababu hatuna striker kama huyo kwenye nchi yetu. Ana goli 8, mtu anafunga kila mechi. Kwenye mechi zote alizocheza hajafunga mechi moja tu na Azam, lakini zingine zote kafunga. Ukimwondoa Mayele basi nafasi ya pili Moses Phiri. Yuko vizuri so far, mimi ananiridhisha kwangu. Na hilo nilisema tangu anafanyiwa usajili wa kwanza.
Nakumbuka.
Moses Phiri ni mchezaji mzuri ambaye tungekuwa naye sisi, nadhani ile kombinenga pale juu kati ya Mayele na Moses ingekuwa imeiva, yani hata timu yote isingegusa, hata Ahly asingesogea. Ila kwa sababu yuko kule unyamani na unyamani kwenyewe unaona hana watu, yani kazungukwa na Kibu mtu wa ovyo, kazungukwa na Sako machachari, sio hatari. Watu wanaomzunguka ni watu wa ovyo. Kwa hiyo Phiri ana haso mwenyewe kama mchezaji, na ile ina muda huwa unajitoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikishafika kwenye gap ya mechi 6 7 mbele atacheza kwenye tempa ya kawaida sana, na ndo hapo utaona gap la Mayele na watu wengine, utaona Moses pia atapoa, kwa sababu najua ile tempa ya sasa hivi anacheza ni uwezo binafsi, pattern ya timu IMPA option ya kucheza kwenye kiwanja. Kwa Moses Phiri ni striker wa pili katika taifa letu. Striker wa tatu bado namuona huyu Lusajo ni mchezaji mzuri na bado, ila sijajua kwa sababu mwanzoni mwanzoni huwa anajitahidi sana anafunga. Ikishafika katikati kwenda mwisho anashindwa kumaliza. Ila hao watatu kama unawahitaji basi kwangu ni hao.
Sawa, na nataka tuchukue kwa hizi mechi ambazo tumecheza, lakini kwa sababu pia tunaelekea klabu bingwa barani Afrika. Yaani wewe kama Godi ungekuwa unapanga kikosi cha umechukua wachezaji wa Yanga na Simba, mnaenda kucheza klabu bingwa, mnaenda kupambana na Al Ahly. Yaani nipate hiyo combination, nipangie first 11 yako
Combination ya Simba na Yanga ambayo inaweza ikacheza mechi klabu bingwa.
ya Yanga, Simba na Yanga. Yeah, first 11 na wengine nipe wa sabu kama 4 vile, 4 au 5.
Golini ana Kadiala, ubavu wa kulia na Juma Shabani Sojaa Bemba, ubavu wa kushoto na Kibwana Shomari. Fullback hizo zimekaa vizuri. 4 na 5 na mweka Bangala na Jobu. Umeelewa bwana? Ndani kwenye midfield mimi kwangu nitamweka Khalid Aucho, nitamweka Faisal Salum, side 10 itakuwa ya Aziz Ki, watu watatu hao ndani. Basi winga moja nitampa Ducapel Moloko, katika wale watatu wa juu atakuwepo Moloko, atakuwepo Fisto Kalala Mayele na Moses Phiri
Kwa hiyo kwenye Simba ataingia Moses Phiri basi.
peke yake. Hakuna mchezaji mwingine yoyote wa Simba anayeweza kuingia kwenye kikosi nje out.
Kwa hiyo nataka niambie Sako yani Sako anakaa bench kabisa.
Machachari sio hatari.
Sio hatari.
Machachari sio hatari.
Sio hatari.
Nakwambia kwenye ligi yetu msimu umeisha, kafunga goli ngapi? Kafunga goli 6 7 msimu mzima. Goli alizotoa assist labda akachangia goli azizidi goli 6. Moloko kachangia goli nyingi na bado amefunga sana. Amezidiwa. Faridi anacheza vizuri kuliko yeye, ana hatari, ana balaa kuliko yeye. Mawinga wengi tu wanamzidi Sako uwezo ule wa yani Sako ana uwezo wa kumiliki mpira vizuri, ana uwezo wa kufunga magoli mazuri, lakini nikwambie ni machachari zaidi kuliko hatari. Yani hana hatari. Kama leo umemwangalia kwenye game na Tanzania Prison, unadhani hakuwepo uwanjani, lakini alikuwepo kiwanjani na alikuwa machachari zaidi kuliko kwenye kuleta hatari. Moloko unaweza ukamwona ni mchezaji wa kawaida tu wa ovyo ovyo, lakini ni mchezaji hatari sana kwa sababu pasi zake nyingi zina macho. Na yeye anazalisha magoli mengi kuliko mchezaji yoyote anacheza side ya winga ile namba 7. Kwa hiyo kwangu mimi ukinipa Sako na Moloko, Moloko unaweza ukasunya akiwa anacheza, lakini kwenye mipira mitano anaocheza mitatu hatari, miwili inaweza kawa ya ovyo ukasunya. Ila Sako Anaweza akamfinya mtu akampindua ukaona talenti ipo, ila sasa twende timu ifaidike na hicho kitu ambacho nakifanya, mwisho wa siku unamalizaje? Pale ndo unaona anamaliza ovyo kabisa. Kwenye mipira mitano atamaliza mmoja vizuri, ila mipira mitatu minne yote atapiga ovyo.
Kwa comment yako nadhani kwa nini? Kwa sababu Inonga alikuwa anasifiwa sana kipindi fulani hivi, lakini kama saizi kama ile kusifiwa ina watu kama wanaboreka, ni ile mikogo namna ambavyo zile tackling zake au ni nini ambao Inonga ameshuka?
Kwanza hajashuka, yuko kwenye kiwango chake kile kile kilichokuwa kinafanya kuonekana kwamba alikuwa kwenye kiwango, ni zile sifa ambazo mashabiki walikuwa wanataka competition ya huku na huku kwetu na kwao, lakini sio kwamba ameshuka, ndio uwezo wake.
The best. Bora.
Anacheza kama ninja kawaida kabisa, yani tackling kama Abdalla Shaibu Ninja, tackling yani zile, yani alichomzidi Ninja yeye ni zile sifa za kucheza na jukwaa.
Kama ninja.
Ninja hana time na jukwaa, yeye anacheza kulingana na kichwa chake kinavyomtuma. Hiyo ndio tofauti kati ya Inonga na Ninja. Lakini kwenye swala la kiwanja wanavyocheza tackling, control nini, kuachia pasi, butua, zote akili ni moja, the same. Sio beki mzuri kwangu mimi, yule Inonga sio beki mzuri hata kidogo. Ni afadhali ukaniambia Onyango anaweza kukaa na Otala, Kennedy Juma au anaweza kucheza mpira vizuri, lakini sio yeye, sio beki mzuri. Na inachofanya sifa zinampata ni mashabiki kutaka sifa zidi yao, lakini kwangu mimi siwezi kumpa sifa Inonga kwenye mpira, yani siwezi. Na hicho ndo kinachomponza kila siku, unaona anamenya. Juzi hapa akapiga mpira akabutua, jana leo game yenyewe ya leo hapa na Tanzania Prison, mipira kibao alikuwa anamenya, akitaka kucontrol na akitaka kucontrol mpira unamporochoka unarudi nyuma, yani ovyo kabisa.
Sawa, mwisho kabisa comment yako kwa Juma Mgunda. So far umemwona kwenye mechi mbili ambazo amepewa kijiti kuiendesha Simba. Comment yako ni ipi?
Juma Mgunda kijiti kile ni kikubwa sana brother. Yani unajua unapotakiwa kuwa kocha wa klabu kama ya Simba, ina maana mwalimu profile yake inatakiwa iwe hata ya UEFA kidogo, yani profile iliyoshiba. Kuna mpira fulani hivi tactical, yani mpira unaonekana kiwanjani. Hatuchezi ligi kwa ajili ya kumkamia mtu mmoja. Cheza ligi unatakiwa kuna wachezaji game hii wanaingia kidogo, huyu anaingia anatoka, yani una squad fulani hivi unatakiwa uwe na squad ambayo